Kuna kwamba gavana wa Baringo Stanley Kiptis sasa anaitaka idara ya upelelezi wa jinai kuingilia uchunguzi na kuwakamata washukiwa wanaodaiwa kuwatilia sumu wafanyikazi 17 katika shamba moja kaunti hiyo. Idadi ya waliofariki sasa imefikia watu wanne, huku watano kati ya 13 waliolazwa hospitalini wakitajwa kuwa katika hali mbaya mno. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, imebainika kuwa sumu hiyo imeendelea kuathiri viungo na bongo za waathiriwa.
Kitandani taabani, huku wauguzi na madaktari wakiendelea kuwashughulikia. Kwa siku ya pili sasa, waathiriwa watano wa mlo ya sumu Baringo wangali wako katika hospitali ya Kabarnet. Wengine wanane walizidiwa na kusafirishwa katika hospitali mbalimbali mjini Eldoret. Gavana wa Baringo Stanley Kiptis akifunga safari hadi mjini Eldoret kuwaona wale waliozidiwa na kuletwa katika hospitali ya Mediheal. Watano wao wako katika hali mbaya, huku wakitegemea mashine hizi kwa uhai wao. Madaktari hapa wakisema kuwa sumu hii imeathiri viungo muhimu mwilini.
The nervous system, the brain, and the peripheral organs as well. Fine. And probably it has affected the brain. That's the reason they were somehow drowsy when they were admitted.
Kiptis akiitaka idara ya upelelezi kuzamia suala hili na kuhakikisha kuwa washukiwa wanatiwa mbaroni.
I'm informed that two were arrested yesterday by the police, and they are still investigating. If it was a hand of a person, that person should actually face the law.
Sampuli kadhaa kutoka kwa wagonjwa hawa zimepelekwa katika maabara ya serikali kwa vipimo ili kutambua ni sumu gani haswa waliokula. Upasuaji wa maiti unaotarajiwa kufanyiwa waliofariki hapo kesho kwa matumaini ya kutoa majibu zaidi. Watu hao 17 walianza kuugua baada ya kula githeri walipomaliza kazi shambani wanakofanya kazi za sulubu. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.